Mungu ana makusudi yake, ndio maana alinipa hii sauti. Mhubiri wa leo asubuhi, kwa kweli kuna vitu ambavyo alivisema na mpaka sasa natembea nayo na mpaka milele. Siwezi nikataka saizi ya mtu mwingine. Hii ndio saizi ambayo nilipewa na Mungu. Kwa hiyo naipenda na nitaendelea kuwa nayo daima, kwa sababu Mungu ndo alipenda niwe hivi na alipenda nifanye kazi yake, na atanipa namna jinsi atakavyojua yeye ili kazi hii iende mbele. Kwa sehemu yangu nitafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa niaba ya Elia Kituli na nimesimama kama mwenyekiti wa UWAITA mkoa, na kutokana na majukumu aliyekuwa nayo, kwa sababu hafla hii ndio yeye kaiandaa, niliona nimsaidie na aliniomba nimsaidie ili kufanikisha hili lisikwame kwa namna moja ama nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Nisiwe mwingi sana kwa sababu nimepewa kitu ambacho sio cha kwangu nikifanye. Sina uwezo wa kufafanua zaidi, ila ninasema yale ambayo aliniambia niyaseme. Siwezi kupunguza wala siwezi kuongeza, kwa sababu nikiongeza naweza nikawa mnafiki au nikawa na haribu zaidi au nikaboresha zaidi. Kwa hiyo sitaki, nasoma kama alivyoniambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Risala ya uzinduzi wa albamu ya Moyo wa Shukrani ya mtumishi wa Mungu Elia Kituli, ambaye ni huyu hapa na mke wake. Hongera sana, una mke mzuri. Mungu akubariki sana.